Naitwa Mwantanga Hamisamu kutoka skuli ya Mwanakwereke C. Kwa kweli tunashukuru sana katika kufika makumbusho haya vita vya Majimaji. Tumeweza kuona historia vipi wapigania uhuru waliweza kupambana na Jerumani ili kulikomboa taifa lao. Tumeweza kuona viongozi mbalimbali ambao wameweza kupigania uhuru wa nchi hii, na vile vile tumeweza kuona wale viongozi wetu ambao walinyongwa na wakazikwa katika kaburi la pamoja. Kwa hivyo hii inatukumbusha mbali na inatupa hisia kubwa sana kwa ajili ya kuwa na mwamsho mkali watu waweze kujikita katika kulipigania taifa letu, kwa sababu tunasikia tu historia hivi hivi, lakini hapo umekuja ona ule uhalisia wenyewe. Kwa hivyo inaamsha ari na bidii kubwa kwa watu wawe na nguvu na hamasa ya kutetea taifa lao, ya kulinda nchi yao, ya kupigania taifa lao, ili waweze tuepukane na zile hisia za kutawaliwa za nini, ili tuweze kuamka na kuamsha ari zaidi katika kulitetea taifa letu.
Kwa wito wangu na wataka Watanzania kama sisi na wengine kutoka makabila kutoka sehemu nyingine ni kuwa waje waone ile historia halisi, maana sie kule tunazoea kusoma ndani ya kitabu, kuona ramani, tunasikia tu Kinjekitile Ngwale alikuwa hivi, Chifu Songea alikuweko hivi, Chifu Mkwawa yuko hivi, lakini unapokuja hapa na yale mapokezi na zile historia zake unaziona, basi unaivuta ile taswira Tanzania ndo wao hapo sasa hivi wananyongwa, au hapo sasa hivi ndo wanazikwa. Na ni huzunisha kidogo sana jinsi walivyokuwa wamezalilishwa kwa lile kaburi ambalo wanaenda kuzikiwa, waliliambiwa walichimba wenyewe. Halafu unamuona mwenzako ananyongwa na we kinachofuata unategemea kwa utanyongwa. Kwa hiyo ile ilinifanya mie kiasi ambacho niliingiwa na huzuni, lakini vile vile ni vitu ambavyo vimeleta uhalisia wa kuwa inatufunza kwa sisi tuliobakia tuwe majasiri katika kuitetea nchi yetu.